Kuna vijana wengi wana ndoto ya kuwa kama Bony, lakini hawajawahi kupata nafasi, na ndio maana leo Bony yuko hapa kwa sababu ya kuambia vijana kwamba tusikate tamaa. Sanaa yoyote ukiipa kipaumbele basi inakuwa, na sanaa yoyote ukiwa ina nidhamu basi inakuwa. Kwa hiyo Bony amekuja Tanzania, ana nia ya kufanya vipaji vya Tanzania, music. Ukisema music tunamaanisha bongo flavor, football, vijana, tunasema TV, upande wa sinema. Nia yote ni kuhakikisha kwamba vipaji vya Tanzania vinakuwa. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru dada yetu ambaye ni Mtanzania mwenzetu, naye anaikumbuka sana Tanzania, kuipa nafasi Tanzania kwanza. Na katika awamu hii ya serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Watanzania wengi wamekuwa ni watu wa kujitoa. Watanzania wengi wamekuwa ni watu wa kujitoa, hususan wanaoishi nje ya nchi kuja kuwekeza ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumshukuru sana Yasmin. Lakini baada ya kusema hayo, mimi kama mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, mtashangaa nasimama hapa kama nani? Nasimama hapa kama mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, na nimepata fursa hii na kakaangu Venture hapa kupata mwekezaji ambaye yeye atayaongea hapa machache anayokuja kufanyia Tanzania baada ya siku kadhaa. Kwa hiyo masikio kwenu, baadaye tutamalizia. Mr. Von, welcome to conference for talk.
Hello, everybody. I'm very happy to be here. It's a nice country. It's second time for me to be here because I've been here last time with the national team when we play against you guys. So my reason why I'm here first, I like the country. You guys can see in my Instagram when I post a video of Diamond. So see me dancing. I love the country. I have my sister. So we always talk about one day to come here. And she knows also what I'm doing for the people, for the children in my country. And then the reason why I'm here is also for that, and visit the country and then talk about a lot of things, the project of music, help the people. I like to help the people, but sometimes I don't want to show. Yeah, I want to make that private. But when you are a public guys, sometimes the silence talk more than the noise. So that's why we are here. And then I'm happy to be here. So I'm waiting just for your question to try to answer the maximum I can.
Nia ni moja tu. Tutapata chuo kikubwa hapa cha music ambayo Bony atafungua hapa Tanzania baada ya siku kadhaa. Atapenda kufanya kazi na baadhi ya wanamuziki wa Tanzania, na baada ya hapo tutafanya kazi na wasanii wa filamu wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa wasanii wa Tanzania.
It's from us very important. I think everybody likes music, and on any ways. And as a young guys, young child, we always listen to music. We play on the street, we dance on the streets. So it's like part of my life. And then because I like it, I want also to share that to the people by in my plan and building a label where I can produce the artists and give them an opportunity to enjoy and to follow their dreams. And me, I love any music where can make me dance or sometimes think about. And I can say I support everything, like music, especially the Afrobeat, Africa people. And it's very good for us because, you know, not many people have the chance than we had. So if we can share it, we can help it. So for me, it's a big grace, it's a big progress for Africa. It's a hard question, but I can say it's life.
Maybe you, yeah.
Yeah, it's life.
Maybe you learn or you get advice to put your conseil à
Yeah. You learn, you got advice from your agent and for your people around you, but it's difficult. It's life, you know. Football is like a showbiz. So when you are growing, you do very good. Some people also want to see you down.
So they are always waiting for the opportunity. But me, I say on life, and everything happens is a lesson. Because we are like in school, as a life, normal life, it's a school. So I take it like a lesson. So if something happen, it's not like you should have, how you say that? You should have get away of that by not doing that, or but sometimes you don't know. If you don't know, if you go outside from here, somebody maybe have some problem. Nobody knows what's happened tomorrow, even next minute. So it's like if something want to happen, it will happen. We just need to be careful to avoid that by receive some advice and good people around you. As I tell you in the beginning, is the education. Sometimes it help. It help to avoid a lot of problem.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687 007 007 au 0784 888 982. Karibu Global TV, kwingine utapata tabu sana.
Bye bye. Bye bye. Bye. No. Bye bye bye. Bye. Tiri, Zuwari. Tazama, Yona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.